Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya Mei 27 mwaka 2024. Natumai kwamba ni mzima afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na hueni uweze kurejea katika yako ya kila siku ambao huwa unaitumia kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywa. Lakini kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashushi TV, ni kuombe na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare katika video zetu ambazo huwa tunaziweka mtandaoni kila siku saa 24. Lakini taarifa ya leo ya kimichezo ni kuhusiana na taarifa iliyotolewa ama ni taarifa iliyotolewa na shirikisho la takwimu za baadhi ya timu mbalimbali duniani kwa maana ya CAF Club Ranking Update, ambapo leo siku ya Jumatatu baada ya fainali za CAF Champions League na ile fainali ya CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho, lakini pia na kombe klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League. Sasa rasmi shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kutoa msimamo wa vilabu 30 bora Afrika, ambapo zimeweza kufanyika ukusanyaji wa alama ni kwa msimu ama misimu mitano iliyopita, na nafasi ya kwanza imekamatwa na Al Ahly kutoka kule nchini Misri, ambapo yeye ameweza kuwa na pointi 87 akiwa nafasi ya kwanza. Esperance Sportive de Tunis yeye ameshika nafasi ya pili akiwa na alama 61. Wydad Athletic Club kule nchini Morocco ikishika nafasi ya tatu ikiwa na alama 60, huku Mamelodi Sundowns ya kule South Africa wakijiita wazee wa Bafana Bafana wakishika nafasi ya nne wakiwa na pointi zao 54. Lakini nafasi ya tano imekamatwa na Zamalek ambao yeye ana alama 48 akishikilia nafasi ya tano. Nafasi ya sita imekamatwa na RS Berkane akishika nafasi ya sita akiwa na alama 42. Simba Sports Club kutoka Tanzania akishika nafasi ya saba, yeye ameweza kushikilia nafasi ya saba akiwa na alama zake 39. Lakini nafasi ya nane imeweza kukamatwa na timu ya Petro de Luanda ambayo hii ina alama 39 na imeweza kushikilia nafasi ya nane. Lakini nafasi ya tisa imekamatwa na Kunguru hawa kutoka kule Lubumbashi ni TP Englebert Mazembe ambayo imeshika nafasi ya tisa ikiwa na alama 38. Lakini nafasi ya 10 imekamatwa na CR Belouizdad ikishika nafasi ya 10 ikiwa na alama 37. USM Alger kutoka kule Algeria ikishika nafasi ya 11 ikiwa na alama 36. Lakini nafasi ya 12 imekamatwa na Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco ikishika nafasi ya 12 ikiwa na alama 35. Lakini nafasi ya 13 imekamatwa na klabu Young Africans kutoka Tanzania ikishika nafasi ya 13 ikiwa na alama zake 31. Lakini nafasi ya 14 imekamatwa na ASEC Mimosas ikiwa na alama 30 ikiwa nafasi ya 14. Nafasi ya 15 imekamatwa na Pyramid FC ikiwa na alama 29 ikishika nafasi ya 15. Al Hilali yeye ameshika nafasi ya 16 akiwa na alama 25. Nafasi ya 17 imekamatwa na JS Kabylie ambayo ina alama 22 ikishikilia nafasi ya 17. Lakini nafasi ya 18 imekamatwa na Rivers United ya kule nchini Nigeria ambayo hii ina alama 18 ikiwa sambamba na nafasi ambayo ipo ikiwa nafasi ya 18. Nafasi ya 19 imekamatwa na Horoya ambayo imeshika nafasi ya 19 ikiwa na alama 18, lakini nafasi ya 20 imekamatwa na Etoile du Sahel ikiwa na alama 16 ikiwepo nafasi ya 20. Lakini nafasi ya 21 imekamatwa na Orlando Pirates, hii ikiwa kule nchini South Africa ikiwa na alama 16 katika nafasi ya 21. Nafasi ya 22 imekamatwa na Dream FC ikiwa na alama 15 ikiwa nafasi ya 22. Nafasi ya 23 imekamatwa na S Setif ikiwa na alama 14 ikiwa na nafasi ya 23. Nafasi ya 24 imekamatwa na Future FC ikiwa na alama 12, huku nafasi ya 15 na 25 imekamatwa na Marumo Gallants kutoka kule South Africa ikiwa na alama 12. Nafasi ya 26 imekamatwa na Coton Sport ikiwa na pointi zake 11.5, huku nafasi ya 27 ikikamatwa na klabu inayojulikana kama FC Nouadhibou ikiwa na alama 10.5, lakini nafasi ya 28 imekamatwa na Abu Salimu ikiwa na alama 10. Nafasi ya 29 imekamatwa na Stade Malien ikiwa na alama 10, huku nafasi ya 30 ikiwa imekamatwa na Kaizer Chiefs kutoka South Africa ikiwa na alama zake 10. Hii ni taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka Afrika ambapo limeweza kutoa msimamo wa vilabu 30 bora barani Afrika, ambapo ni katika ukusanyaji wa alama ni kwa misimu mitano iliyopita katika ni baada ya fainali za klabu bingwa barani Afrika.
ambayo ikijulikana kama CAF Champions League na ile michuano ya CAF Confederation Cup ikijulikana kama kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa Tanzania timu mbili zimeweza kuwepo katika listi hii ambapo Simba ameshika nafasi ya saba akiwa na alama 39, lakini Yanga Sports Club akishika nafasi ya 13 yeye akiwa na alama 31. Yapi maoni yako kwa hichi ambacho nimekuletea mtazamaji wa Mashushi TV? Tuandikie maoni yako chini ya video. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Moto Msanuaji.